Yeye ni mlinzi wangu.
Ndizo nyimbo za huzuni zilizoshamiri kijiji cha Banana, kaunti ya Siaya hii leo. Mamia ya wenyeji wakijitokeza kuungana na jamaa, ndugu na marafiki kumpa mkono wa buriani rubani Captain Luke Owino Oyugi, mmoja wa marubani waliokuwa wakiendesha ndege ya polisi iliyoanguka na kuua abiria wote, wakiwemo mawaziri wa usalama wa ndani marehemu Profesa Saitoti na Ojode, Jumapili ya tarehe 10 mwezi Juni mwaka huu. Mjane Patricia Oyugi alilemewa na hisia alipokuwa anasimulia mazungumzo yao ya mwisho na marehemu mumewe.
Seche mag odhiambo, kanadhi limo nyathi e skul,
Wakati wa jioni, wakati nilienda kutembelea mtoto shuleni,
ne wawuoyo kode ma onyisa ni adhi alime next week.
tuliongea, Akanielezea niende nimtembelee hiyo wiki ijayo.
Kochopo kinyne gokinyi, naneno masira.
Kufikia kesho asubuhi, niliona maajabu.
Nyasaye mondo ogwedhu gi mago.
Mungu awabariki na hayo.
Mwanawe Fidel Castro Omondi alielezea waombolezaji kwamba ndoto yake itakuwa kulibeba juu zaidi jina la babake marehemu aliyemtaja kama shujaa wake.
I cannot forget my dad, the day you honored me by landing with the chopper in our primary school Duha Boys boarding. A thing that made me feel like jumping out of my skin.
Mkurugenzi wa idara ya upelelezi nchini Ndegwa Muhoro aliyemwakilisha kamishna wa polisi Mathew Iteere alimtaja Oyugi kama afisa chapakazi aliyekuwa stadi.
He was a qualified and experienced pilot who commanded respect from his colleagues and friends.
Waziri msaidizi Profesa Ayiecho Olweny ndiye mbunge pekee aliyehudhuria mazishi haya, ingawa alikuwa anawakilisha Waziri Mkuu Raila Odinga na Rais Mwai Kibaki.
This devastating incident took away 6 lives. And though these 6 lives
Majira ya mwisho saa 8 ikawa ndio wasaa wa mwisho mwenda zake Luke Oyugi hapa duniani. Mazishi ya Captain Luke Oyugi yanaashiria kufika mwisho kwa shughuli ya mazishi ya waathiriwa sita wa mkasa wa ajali ya ndege huko Ngong, tukio ambalo litasalia kuwa kumbukumbu kwa taifa la Kenya. Sawia na maafisa wenzake aliofariki nao, Oyugi alizikwa kwa tamaduni za kijeshi. Kisha risasi 21 zikarindima angani kwa heshima yake. Jamii ikizidiwa na machungu mwili wake ulipoteremshwa kaburini. Duncan Khaemba, Citizen Nipashe, kutoka kijiji cha Banana, kaunti ya Siaya.